Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الإسلام رباطا قويا بين قلوب المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هدى من شاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير الداع إلى طريق القويم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى هي التي لا يقبل الله سواه من الأعمال، ولا يرحم ولا يثيب إلا أهلها، فمن اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alijalia dini ya Uislamu kuwa ni mshikamano wa nguvu kati ya nyoyo za waumini wa kweli. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimwengu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunako swala la ibada hana mshirika, na yeye mpweke, yeye mmoja ndiye ana uwezo wa kumchagua na kumwongoza na kumtunuku Uislamu amtakaye. Na nakiri kwa moyo wangu pia nikitamka kwa ulimi wangu kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma huyu, kwani wakati alipopewa utume yuko na miaka 40, hakuwa mwenyewe mwanamume wa miaka 40 Maka, walikuwepo na wengine, lakini Allah akamchagua yeye kuwa ndiye mtume katika umma huyu. Ya Rabbi, nakuomba usipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na hadithi na sahaba kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja wako watakaokuwa tayari kufata mafunzo sahihi ya dini hii sawa na njia aliyotuachia mtume wako. Mola wangu nakuomba ya Rabbi, nijalie mimi na waumini wote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, au tafute ucha Mungu kwa hali zote, na utambue ya kwamba Mwenyezi Mungu hapokei matendo isipokuwa ya wacha Mungu. Mwenyezi Mungu hazitoi thawabu wala huruma wake hauzidi isipokuwa kwa wacha Mungu. Atakayepata ucha Mungu, Allah atampanulia fahamu yake, ataelewa yale ambayo Allah anayaridhia na atakuwa mwepesi kutekeleza. Atakayepata ucha Mungu, Allah atapanua kifua chake, ataelewa kwamba kila neema anayoimiliki iwe ndogo au kubwa, si ujanja wake wala ushapu wake, lakini amepewa na Allah. Akilitambua hilo atamshukuru Allah, na atakapomshukuru faida itarejea kwake. Allah ameahidi, mkinishukuru mtazidisha. Na Mtume akasema, wabishukri tadumu ni'am, na kadiri mnamshukuru Mola wenu kunako neema alizokupeni, ndiyo bima inayoifanya neema hiyo iweze kudumu. Ukimpata ucha Mungu, kila atakapokuhimiza kunako njia aliyoridhia Allah, utakuwa mwepesi kutoa, na ukitoa Allah ameahidi ni deni, siku ya mwisho faida yake utaipata wewe. Ndugu zangu, Allah anatuhusia na akitoa amri, anasema enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kamwe isitokei mkafishwa ili hali si Waislamu. Tunamwomba Allah kwa Kwa kuwa yeye ndiyo ana uwezo wa kumuongoza mtakaye. Ya Rabbi, tujalie sote pindi wamoja watafika mwishoni wa uhai wao, wape taufiki, wafishe ili hali ni Uislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ibadallah, ittaqullaha alladhi yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ndugu zangu Waislamu, mcheni Mola wenu, tumche Mola wetu ambaye anaumba na kufadhilisha na kuchagua anachokitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqa Allahu as-samawati wakhtara minha as-sabi'a wa khalaqa al-jannati wakhtara minha al-firdaus wa khalaqa al-malaika wakhtara minhum Jibrail wa Mikail wa Israfil wa khalaqa al-bashar wakhtara minhum al-mu'minin واختار من المؤمنين الأنبياء واختار من الأنبياء الرسل واختار من الرسل أولي العزم واختار من أولي العزم الخليلين واختار من الخليلين محمدا صلى الله عليه وعليهم أجمعين وخلق الأرض واختار منها مكة وخلق الأيام واختار من أشهرها شهر رمضان ومن أيامها يوم الجمعة ومن لياليها ليلة القدر ومن ساعاتها ساعة الجمعة ومن عشرها عشر ذي الحجة. قال تعالى والفجر وليالي العشر. Mcheni Mola wenu ambaye anaumba anavyotaka na kuchagua. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ametueleza kwamba Allah aliumba mbingu, idadi ya mbingu zote ni saba, lakini Allah akaichagua mbingu ya saba kuwa ni bora kuliko mbingu zilizobaki. Allah subhanahu wa ta'ala akaumba pepo, akaijalia ina milango minane, na akajalia pepo ina daraja 100, ya kwanza, ya pili mpaka 100. Wakhtara minha alfirdaus, akachagua kwamba pepo ya 100 alfirdaus ni bora kuliko pepo zingine ambazo aliziumba Allah. Wa khalaqa almalaika, Allah akawaumba malaika, idadi yao hakuna anayejua isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na wingi wao akawatukuza na kuwachagua watatu kuwa ni bora kuliko wengine, na hao watatu ni Jibril na Mikail na Israfil, na wote watatu Allah aliwachagua. Majukumu yao kila mmoja anapoyatekeleza viumbe vinapata uhai. Jibril majukumu yake ni kuleta wahi kwa mitume na manabii, na wahi unapofika nafsi za waja zilizokuwa zimekufa zikipata ukumbusho na mawaidha zinapata dawa, zinapata uhai. Na Mikail kazi yake ni kuteremsha mvua. Mvua inaponyesha ardhi inapata rutuba, mimea inapata uhai, na wanyamapori na binadamu wanapumua wanapata uhai. Na Israfil kazi yake ni kupuliza parapanda. Atakapoipuliza parapanda ya pili, viumbe wote watafufuka wakipata uhai, wakitoka ndani ya makaburi yao ili waende wakasimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu. Kila mmoja akajibu sawa na yale aliyotanguliza duniani. Ukiyakuta ya kwako mazuri, ihmad rabbaka, umshukuru Mola wako, na ukiyakuta ni kinyume, fala yalumanna illa nafsa, usilaumu isipokuwa nafsi yako. Wa khalaqa albashar, Allah akawaumba binadamu. Miongoni mwa binadamu kuna wanamume, kuna wanawake, lakini na wingi wetu Allah akawachagua Waislamu waumini ni bora kuliko wengine wote ambao hawana hidayah. Tunamshukuru Mola wetu kwa neema ya Uislamu. Na katika waumini hao Allah akawachagua manabii na mitume aliyowapa majukumu ya kuja kulingania, na wao ni wanamume tu. Na katika manabii na mitume Allah akawachagua kuwa wale waliopewa daraja ya utume ni bora kuliko manabii. Na katika hao mitume pamoja kuwa ni wengi, Allah akawachagua watano ndani yao kuwa ni bora kuliko wengine mitume waliobaki. Na hao watano wanajulikana kwa lakabu ya ulil azmi, Wale ambao waliojaribiwa walipata mitihani mizito kuliko wengine, na hawa wanajulikana ni Nuh na Ibrahim na Musa na Isa ibn Maryam na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hao ni bora kuliko mitume wengine. Kisha katika hao watano Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa anachagua na kutukuza mtakaye, akawatukuza wawili katika hao watano, akawapa sifa na kuwaita na vyeo ya kwamba hao ni makhalil kwake, kwa maana ni vipenzi, anawapenda kuliko hao watatu waliobaki. Na hao wawili ni Khalilullah Ibrahim abul anbiya, kipenzi chake Ibrahim baba wa mitume wengi, na Khalilullah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hao wawili Allah aliwapenda kuliko hao watatu. Kisha katika hao wawili Allah subhanahu wa ta'ala anachagua na anamtukuza mtakaye, akamchagua mmoja kuwa ni bora kuliko mwenzake, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala wa khalaqa al-ard, Mwenyezi Mungu baada ya hapo akaumba ardhi. Kwenye ardhi Allah akajalia kuweko miji, kuweko nchi, kuweko kata, kuweko vitongoji, pamoja na kuwa tunapenda kwetu na pamoja kila suna ya uhai, kila mtu anapenda kwao, lakini Allah akachagua kwamba Makkah al-Mukarrama ni bora kuliko sehemu nyingine yoyote ya ardhi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala wajalie mahujaji wetu watakapoondoka wafiki kwa usalama, watekeleze ibada kwa usalama, na wajalie Waislamu hawajapata fursa ya kufika pale, Allah usiwafishi isipokuwa umewajalia na wao wamekanyaga kwenye ardhi tukufu hiyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala wa khalaqa al-ayyam, Allah akaumba masiku ya mwaka mzima, siku 365. Katika masiku, kwa wale wenye bado akili inatumika vizuri, wanaelewa kwamba masiku ndiyo yanatengeneza na ndiyo yanaunda miezi. Mwaka mzima ni miezi 12. Katika miezi 12 Allah akautukuza mwezi mmoja kuwa ni bora kuliko 11 iliyobaki, nao ni mwezi wa Ramadhani. Watu wanaelewa kuwa pia miezi imeundwa na mawiki, na ndani ya mawiki mna siku 1 mpaka 7, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, lakini Allah akatukuza kwamba siku ya Ijumaa ni bora kuliko siku 6 zilizobaki, na siku moja ina masaa 24. Allah akatukuza katika hayo masaa 24 iko saa moja ameificha, Allah anaijua yeye. Ni bora ukiipata hiyo unasali au naomba dua, amesema Mtume dua yako inapokelewa, na hiyo saa inapatikanika katika siku ya Ijumaa. Kisha Allah akatukuza pia makumi mawili, nikimaanisha idadi ya siku 10. Allah subhanahu wa ta'ala akazitukuza 12, alafu kwa uadilifu wake 11 akajalia michana yake ni bora kuliko michana ya siku zingine zilizobaki, na 10 nyingine akajalia usiku wake mausiku yake ni bora kuliko mausiku mengine yaliyobaki. Ama 10 aliyojalia kuwa mausiku yake ni bora ni 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ubora wake haulingani na mausiku mengine yote, hata kama utatoboa kwenye moja miongoni mwa usiku, kama sio katika 10 la mwisho la Ramadhani, halina ubora kama hizo siku 10, na ubora wake unajulikana kwa kila Muislamu, anajua kwa nini. Ama michana 10 bora, Allah kaichagua kwamba ni michana ya 10 la mwanzo wa mwezi wa 12 wa Kiislamu, nikimaanisha mwezi wa Dhulhijja, ambao Allah akitujalia siku ya Jumatatu tutakuwa tumefikia tarehe hiyo bila shaka, nikimaanisha kwamba leo ni tarehe 28. Allah tujalie sote tudiriki siku hizo 10. Ndugu zangu Waislamu, Allah ameziapia akasema, walfajiri, ninaapa kwa wakati wa alfajiri, wa layalil ashri, na ninaapa pia kwa masiku hayo 10. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu alionipa Uislamu mimi na wewe, ingawa hatujui mwisho wetu utakuwa vipi, tumlilie sana Allah atupe mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu Mtume ametuonya anasema, innamal a'malu bil khawatim fa innamal a'malu bil khawatim. Hakika Uislamu siku ya mwisho utazingatia mwishoni wa uhai wa kila mmoja. Uislamu unatazama mwisho.
Waislamu watizame mwanzo. Unaweza ukamshirikisha Mwenyezi Mungu miaka 50, kisha siku yako ya kufa hauijui, ukatubu taubatan nasuha, tauba ya ukweli, ukafa, hata kama hujasali japo rakaa moja, lakini umetubu tauba ya kweli, Allah anakupeleka peponi. Na unaweza ukamwabudu Allah miaka 50 kila saa, kisha kabla ya saa moja ya kufa hujui, ukamshirikisha Mungu shiriki kufa, ukafa, Allah anakupeleka motoni, hatizami kama ulimwabudu miaka 50. Na ndio maana Mtume alikuwa anaomba sana dua akisema, Allahumma inni as'aluka husnal khatima, Mungu nakuomba nipe mwisho uliokuwa mwema. Na mwisho uliokuwa mwema ni mtu kufa ili hali ni Muislamu. Ndugu yangu, Mtume wetu Muhammad ametuhusia kupitia maswahaba, anasema ma min ayamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Mtume anasema katika masiku ya 365 mwaka mzima hakuna masiku ambayo Mungu anapenda ibada ukizifanya Waislamu, ibada zozote ndanimo, ahabu ila Allah, Mungu anazipenda zaidi na kuzilipa zaidi kama zile mnazotenda ndani ya 10 la mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Fataajaba sahaba, masahaba wakastaajabu, wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wala jihad fi sabilillah? Mbona ulitufunza kwamba jihadi ndio ibada inashinda vyote? Kwa hiyo atakayetenda ibada yote 10 la mwanzo la Dhulhijja atapata thawabu kuliko hata alienda kupigana jihad. Mtume akasema naam, wala jihad fi sabilillah, hata atakayeenda jihad kama sio 10 hilo, wewe ukitoa sadaka au ukafunga au ukasali sala ya sunna kwa ikhlas unapata thawabu zaidi yake. Mtume akasema isipokuwa yule aliyeenda jihad, illa rajulun kharaja binafsihi wa mali thumma lam yarji min dhalika bishay, isipokuwa yule alienda jihad kama atapoteza viwili katika uhai wake. Katika kwenda kwenye jihad kupigania Uislamu, aliandaa mali yake ikatumika kule mpaka ikaisha. Kisha na katika kupambana uhai wake pia akawa amekufa, akapoteza uhai na akapoteza mali yake. Huyo ndio atakushinda, lakini akipoteza kimoja wewe utamshinda. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine akasema, afdalu ayami dunya ayyamul ashr, masiku bora ya dunia kwa mtu yuko hai ni siku 10 hizi za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Kisha akasema Mtume, man istataa minkum an yanfa akhahu falyafal. Mtume akasema atakayejaliwa kufika katika 10 hilo kuanzia Jumatatu mpaka siku ile tunachinja Eid tarehe 10, Mtume anasema atakayeweza kumnufaisha yeyote katika ndugu zake Waislamu amnufaishe. Na ndio wakati sasa, ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah tudiriki hizo siku. Wallahi, tumuombe Mwenyezi Mungu tudiriki hizo siku, na atakayeziletea mchezo atajutia siku atakuwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mengi ambayo unaweza kuyafanya, lakini ninakuhusia machache kama ndugu yako Muislamu. La kwanza, jitahidi sana katika hayo masiku, qadau hawaiji nnas, jikite katika kumaliza matatizo ya wenzako. Chomoka kisiri ya kundi, achana nayo, nenda tafuta wajane, nenda tafuta maskini, nenda tafuta mayatima, nenda tafuta maimamu wanaohifadhisha Qur'ani, nenda tafuta mabilali ambao wanasalisha kwenye misikiti ile duni, nenda tafuta wale ambao ukimtazama kwa macho akili yako inakwambia huyu ana shida. Tizama unachoweza kumalizia katika matatizo yake, iwe ni siri yako kati yako wewe na Allah, na umkataze huyu asimjuzi yeyote, wala hata mkeo asijui. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man satara akhahu musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, atakayemstiri ndugu yake Muislamu naye atastiriwa na Allah hiyo siku ya Kiyama. La pili, jitahidi sana kama una ndugu yako, una mdogo wako, una mwanao, una rafiki yako, una shekhe wako, una ndugu yako unamtakia kheri, wallahi ndio wakati wa kumwombea dua ili hali ya jui kama unamwombea. Moja miongoni mwa sababu amesema Mtume wetu Muhammad sallama, katika dua zinazopokelewa ni pale unamwombea mtu dua na mwenye kuombewa hajui kama unamuombea. Ndio wakati. Acheni tabia ya kuwa mnahimiza watu tuombeeni dua. Acha watu wakufikirie wenyewe wakuombee dua. Mtu akikuombea kama ukumtuma, anakuombeaga na ikhlas, na Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka anapokea. La tatu, Ndugu zangu ambao tunapenda kukaa nao kwenye magenge, tumuombee aibu basi Mwenyezi Mungu katika kumi hilo. Tujitahidi sana tuchunge ndimi zetu na tuchunge heshima za wenzetu. Asizungumziwi vibaya mwenye hayupo, kwa maana asitetwe ukakaa kimya. Ndio wakati wa kumtetea mwenzako kama unajua kwamba yuko anatetewa. La nne, idkhalu surur, jifunze kuweka faraja na furaha kwa wenzako. Mtume wetu Muhammadin sallallahu amekwambia tabassumika fi wajhi akhik sadaqa. Ukikutana tu na Muislamu ukatabasamu, unaandikiwa thawabu sawasawa na mtu ametoa sadaka. Waislamu tushikamane, Waislamu tupendane, Waislamu tuhimizane, tunasihiane. An-nasiha ndio wakati kwenye kumi hilo tunasihiane, kama jinsi Allah alimnasihi Ibrahim al-Khalil kwenye swala la kumchinja mwanaye, na Ibrahim al-Khalil akanasihi mwanaye Ismail, na yeye ni baba na yeye ni mtume, lakini akamnasihi akimwambia, ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, mwanangu, nimeona ndani ya ndoto, na kama unavyojua malezi niliyokupa, ndoto ya mitume ni wahi, nimeoteshwa na Allah kuwa ninakuchinja. Hajamwambia pita hapa nikakuchinje, lakini alimwambia fanzur madha tara, mwanangu nasemaje? Mwanangu naonaje? Fikra yako ni ipi? Baba anashauriana na mwanaye kwenye amri kama hiyo, lakini kwa kuwa mtoto alilelewa kitauhid na akapata malezi mazuri, alisema nini? Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, baba yangu tekeleza alichokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na maumivu ya kisu kupita kwenye koo langu, pamoja na kuwa kila mtu anapenda aishi, nitapoteza uhai, lakini utanikuta niko miongoni mwa wale wenye kusubiri. Mtihani mzito, laiti ya kwamba kisu kingepita pale kwenye koo ya Ismail, ingekuwa ni sunna kila mzazi amchinje mwanaye mkubwa, na pengine tungefeli, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake alibadilisha, akamtuma malaika akija na kondoo ili ichinjwe nafasi ya Ismail, na iwe ni sunna katika nyumati zitakazokuja. Allah tujalie Waislamu wote tuwe na uwezo wa kuchinja siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana katika wakati kama huo, satru uyubi nnas, tufiche aibu za watu. Hakuna Muislamu, hakuna binadamu mwenye akili anayependa aibu yake itoke, na ndio maana Uislamu katufunza kwamba usimfanyie maiti kile ambacho alikuwa hapendi kufanyiwa yuko hai, na ndio hikma ya sunna, tunakosha maiti wetu tumewafunika, kwa sababu hakuna binadamu anayependa kuonwa sehemu zake za siri. Si kwa kuwa amekufa ndio mseme hatusikia aibu, acha tumkoshe wazi. Hapana. Kumbe vile vile kila mmoja wetu ana aibu zake. Kuna wale wana aibu kwenye miili yao, na kuna wale wana aibu kwenye kazi zao, na kuna wale wana aibu kwenye familia zao, nikimaanisha kuna kwa wake zao au wake kuna kwa waume zao. Ni wakati wa kustiriana aibu na kuombeana dua ili Allah subhanahu wa ta'ala atuongozee familia zetu. Ndugu zangu, ninakuhusieni usia wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, inna a'dhama al-ayyami inda Allah tabaraka wa ta'ala yawmun nahar, siku bora katika hizo 10 yenye uzito pia mkubwa ni siku ya kuchinja, tarehe 10. Na ndio maana Allah ndani ya Qur'ani akasema, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako kisha uchinje. Vitabu vyote vya tafsiri vilisema kwamba anna almurada bisalati almadhkura fil aya, kwamba sala iliyotajwa kwa hiyo aya fasalli lirabbik ni salatu al-Eid, ay Eid al-Adha, ni sala ya Eid kubwa. Na ndio maana Mungu anasema wanhar, kisha uchinje, kwa sababu tunachinja baada ya kutoka kwenye uwanja wa Eid. Tujitahidi sana, Allah akitujalia tukafika mwezi wa siku 10 tuweze kuzitendea haki. Na kuhusia bila kusahau nafsi yangu. Mtu anaweza kujiuliza swali, kwa nini hizi siku 10 zikawa bora kuliko siku zingine, wakati Ramadhani tunajua ndio mwezi mtukufu? Kwa nini? Majibu yako wazi, ni kwa sababu mwa hizo siku 10 Kila aina ya ibada yoyote unaijua kubwa mwa hizo siku 10 imo, ikiwemo sala 5 mwa hizo siku 10 utazisali, ikiwemo swaumu mwa hizo siku 10 watu wanafunga kuanzia tarehe 1 mpaka 9, na wenye kufuata sunna kabisa wanafunga tarehe 9 yaumu Arafa. Mwa hizo siku 10 watu wanatoa zaka, kwa sababu ni mwezi wa 12, ni mwisho wa mwaka. Kwa wengi mali inakuwa imeeleza mwaka. Zaka ni ibada kubwa inatekelezwa. Mwa hizo siku 10 watu wanaomba dua sana kama tulivyohimizana. Mwa hizo siku 10 ndio inapatikana ile nguzo ya 5 Uislamu, ikimaanisha alhaji. Mwa hizo siku 10 ndio zinatolewa sadaka nyingi, ikiwemo kuchinja. Watu watachinja, watu watakula. Mwa hizo siku 10 ndio watu wengi wanawakumbuka mafakiri, maskini na wale wasiojiweza. Kutokana na hii hali yote ya ibada nyingi kukusanyika ndanimo, ndiyo maana hizo siku 10 zikatukuzwa zikawa ni bora kuliko zingine. Ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, Allah akikujalia ukafika, Allah akikupa uwezo wa kuweza kununua kondoo wako au mbuzi wako au ng'ombe wako peke yako, ukishindwa mkachangia wawili au watatu, lakini msizidi watu 7. Usisubutu ukakosa kuchinja, utajuta siku ya mwisho. Imethibiti kwa mtume wetu Muhammad, anasema ya kwamba vichinjwa tunavyochinja siku ya Kiyama itakuwa ndo vipandwa vyetu vitakavyotutoa pale tutakapofufukia, nikimaanisha sehemu tumezikwa, ili twende kule kwenye ardhul mahshar, kwenye ardhi ambayo tutakusanywa sote. Imani yangu hiyo ardhi haiwezi kuwa Burundi. Imani yangu hiyo ardhi haiwezi kuwa mwa hizi nchi zetu, lakini inawezekana tukafa mimi na wewe tukazikwa ndani ya hizi nchi. Mwendo wa hapa na huko atapaandaa Allah subhanahu wa ta'ala ni pazito. Andaa kipandwa chako kabla hiyo siku haijafika. Allah akikuwezesha usikosi kuchinja, na utakapochinja wakumbuke pia wale wasiojiweza. Yawezekana dua yako huwa haipandi, lakini wale ukiwakumbuka wakikuombea dua kama tulivyosema, Allah subhanahu wa ta'ala ataipokea na utanufaika wewe na familia yako. Tumtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Yawezekana ikawa ndio ule wakati ambao Allah aliuficha. Hakika Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye haki ya kusamehe waja wake. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula hadana Allah, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehema, yeye ambaye kwa ukarimu wake alituchagua sisi wachache katika wengi wanaopatikana eneo hili la maziwa makuu, akatutunuku neema ya Uislamu, na laiti ya kwamba Allah asingetuongoza ndani ya dini hii tungekuwa tumeipata hasara kama wengi. Sala na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu bora aliulea umma wa Kiislamu kuanzia maswahaba mpaka sisi ambao tumekuja mwisho. Mtume akauhimiza kunako dunia, kunako dini, kunako mwenendo, kunako tabia njema. Kila kheri aliyotambua Mtume aliwahimiza kwayo, na akawa ni wa mwanzo, na akatuomba tumwigie, na kila baya na ovu aliyojua Mtume alituonya na akatutahadharisha na akatuambia tujitenge nalo mbali. Ninakuhusia ndugu yangu, bila kusahau nafsi yangu, usia ambao tumehusiwa na waja wema waliotangulia kabla yetu, kwa kusema kwamba liyudrika almar'u anna al-umura biyadillah, kila mmoja aishi akitambua kwamba mambo yake yote, mipango yake yote iko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama sha Allahu kana, anachotaka Mwenyezi Mungu kiwe kinakuwa, wama lam yasha lam yakun, na asichotaka Mwenyezi Mungu kisiwi hakiwezi kuwa. Wa anna ma kana lahu fasayati wa in aba nasu ajma'in, na kile alichokuandalia Allah kitakufikia tu, utakipata hata kama wengine watatia vizingiti hawataki ukipate. Wa anna ma lam yakun lahu lan yatiyahu, na kile ambacho Allah hakukuandalia fanya ujuavyo, panda juu, shuka, saidiwa na watakaokusaidia, hautokipata. Walau malaka kunuzu Harun, hata kama uwezo wako utakuwa mkubwa wa kifedha, wa kimali, kama uwezo aliokuwa nao Karun. Wa anna ma madha Fat, na utambue vyema kwamba yaliyopita yamepita. Usipoteze muda wako ukawakaa unafikiria yaliyopita. La yarjia ilayhi, kamwe hayatorejea. Wa anna almustaqbala ghaibun la ya'lamuhu illa Allah, ama ya kesho yajayo ni ghaib, hakuna yajuaye isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeamrishwa, tuna sheria tuzifanye sababu, na katika kuzifanya sababu tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu laysa lahu illa sa'atuhu allati huwa fiha, na utambue kwamba binadamu kama binadamu, unachomiliki wewe ni huyu muda wako ambao upo leo. Afya inakubali, akili iko timamu, una uwezo wa kuweza kujifanyia unachofanya kizuri au kibaya. Huyu muda wako utumie vizuri, ili kesho ukakufae mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna kulla shay'in lahu nihaya sayantahi la mahala, na utambue kwamba kila kunachojua kwamba kina mwisho bila shaka kitakwisha. Kama jinsi inapoingia usiku ni lazima alfajiri ichomoze, panapokuwa giza ni lazima mwanga uchomoze, na panapokuwa kuna dhiki ni lazima faraja itakuja, na ni ahadi aliahidi Mwenyezi Mungu, innamal usri yusra, kila kwenye uzito kuna wepesi. Kilichobaki ni nini? Tunaishi zama za fitna, zama ambazo wazani yao ndio kumbe sio. Unaweza ukasema wengine ni wachafu, kumbe ni wasafi. Unaweza kusema hawa ndio wacha Mungu, kumbe ni matapeli. Kilichobaki kuwa makini sana, ujifunze nani na nani anastahiki kuwa katika marafiki zako wazuri. Atakayeeleza moja miongoni mwa sifa hizi tatu, huyo jifunze, umsogelee au akusogelee, ili maisha yako ya duniani uyapeleke vizuri. Man ahabbaka fillah, ukimpata yeyote atakayekupenda kwa ajili ya Allah. Leo wako wengine wanawapenda wengine kwa sababu ya maslahi. Ukimwona mtu anakupenda kwa maslahi, ima kuna kitu anakutafuta yeye, huyo sio rafiki mzuri. Rafiki mzuri ni yule anakupenda na hakuna chochote anakutegemea yeko. Huyo rafiki wenu kesho mbele ya Allah mtakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa chini ya kivuli chake Mwenyezi Mungu siku ya mwisho, aliposema Mtume wa rajulani tahaba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, Waislamu wawili watakaopendana kwa ajili ya Allah wakaja kutenganishwa na kifo, au siku ya Kiyama watakuwa chini ya kivuli chake Mwenyezi Mungu. Wa pili, ukimpata usimwache, wadhakaraka bitaqwallah, ukiona uko na jamaa yako muda wa sala ukienda nakwambia twende msikitini, akiwa darasa nakwambia twende kwenye darasa, ukifanya kosa nakwambia muogope Mwenyezi Mungu, ukiteta nakwambia ittaqillah. Ukimpata huyo waifu, Allah shirikiana naye. Na ukimwona na jamaa, twende tukatanue, twende tukafanye hivi, twende kwenye hivi muharramati, huyo hakufai. Ndugu yangu, umri tumebakiza ni mdogo kuliko umri tulishatumia, na kaburini tutaishi muda mrefu, na maisha ya kaburini tunayaandaa hapa duniani. Jichunguze, kaa chini, rudisha akili yako nyuma, utizame wapi na wapi umepatia. Ukiona ni vingi umepatia, mshukuru Mola wako, na ukiona ni vingi umekosea, tubu, kwa sababu kifo kinapokuja kitakukuta katika moja katika hali mbili: ima kikukute katika taa, unamtii Mwenyezi Mungu, unakuwa umemaliza vizuri, au kikukute katika maasi, umezamilia kwenye dimbwi la maasi, unakuwa umemaliza vibaya. Allah atulinde sote na ndugu zetu, atupe mwisho uliokuwa mwema. Na la mwisho kabisa katika hayo matatu, ukimpata rafiki, man khawafaka min ghadhabillah, rafiki ambaye anakutisha na kukutia uoga kuhusu hasira zake Mwenyezi Mungu. Mfano, wewe una jamaa yako, alafu wewe na yeye mmezamilia kunako maasi ya kufata mabinti za watu, ya kufata wake za watu, kisha nakwambia japokuwa tunayafanya, lakini ujue Mwenyezi Mungu halali, na Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atakayeshiriki zina Allah atampa ufakiri kabla ya kumuua, na Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atakayeshiriki zina Allah atamjalia na yeye wa kwake waziniwe. Zina ni deni, labda utubu taubatan nasuha. Kinyume na hivyo, ukizini na mke wa watu, Taka ustaki na wako wako watamzini. Kizini na mume wa watu, taka ustaki na mume wako naye atazini. Kama tadinu tudani. Kama unaipenda familia yako, tenda mema ili Allah akulindie familia yako. Ukimpata mmoja mwa hao ameeleza sifa hizo, jitahidi ushikamane naye, huyo ni rafiki ambaye anayefaa. Ninamaliza nikikuhusieni usia wangu wa mwisho, ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akikuchagua na akikupenda, unakuwa umefanikisha kwenye dunia na akhera, hata kama utachukuliwa na viumbe wengine. Na kinyume chake, Allah akikuchukia ukapendwa na binadamu na majini, utakuwa umeipata hasara iliyo kubwa. Tutafute mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yatatutosha kunako dunia yetu na akhera yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri llah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai arba'a Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kafarata wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alif bayna qulubil mu'minin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. ونسألك اللهم درجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم بارك لنا في أعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، واجعلنا كلنا مباركين أينما كنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.